Walter. Mada ya kwanza kuhusu county. Eti Sakaja hafanyi kazi. My friend, wacha tuwaambie hivi. Sakaja anafanya kazi.
Wewe oda, oda, oda mzee. Wewe mzee. Mzee. Wewe kama uko na swali inua mkono. Kama uko na swali inua mkono. We bwana, we JC uko hapa hivi. Kama uko na swali inua mkono. Ikiwa watu wa Homa Bay wamenyamaza, nyinyi mnatusumbua hapa nini?
Kwa nini nasema Sakaja anafanya kazi? Hizi ndizo sababu zangu. Sababu ya kwanza, ukitembea kaunti mzima ya Nairobi, kuna watu unaona wanavaa nguo ya green. Wanafanya nini? Wanasafisha mji. Hiyo ni kazi ya Sakaja ama si kazi ya Sakaja? Yaani wewe unataka Sakaja atoke kwa ofisi akuja panguze mafi yako ndio unaona anafanya kazi? Mwambie bwana. Bwana, vitu zingine wakati unaongea lazima utumie akili kama mtu mkubwa. Sakaja ako kwa kaunti kupanga kazi. Kitu ingine, Nairobi mmekuwa wengi.
Wewe uko Kisii. Kwa sahi yako Kisii.
Nairobi mmekuwa wengi mpaka saa hii tunataka kufukuza wengine waende nyumbani.
Kama wewe. Wewe number one. Wewe unatuchomea hapa nyumbani kwanza. Enda fungue ofisi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani nasema hivyo?
Ehe.
Wewe wa kwanza jiangalie, uko msafi ndio ukuje useme kama kaunti iko safi. Sababu mahali unaishi lazima umake sure iko safi. Huwezi kuja kutupa takataka ovyo ovyo unasema Sakaja anafanya afanyi kazi. Useless. Wacheni Sakaja afanye kazi mpaka 2032. Kama wewe ni mwanaume kuja kwa ballot umtoe 2027.
Ofisi ya Sakaja imejaa. Wewe upewi kazi.
Bwana, oda, oda, kuna swali.
Ofisi ya
Yes.
kaunti imejaa.
Kuna swali.
Yeah. Leta swali yako.
Na ndugu yangu, wewe mwenyewe una
Speaker, kitu ya kwanza,
Swali, Mr. Speaker,
Yes.
member unafaa withdraw.
information.
Yeah.
Hapa sisi sio useless,
Then information.
I withdraw that.
unafaa withdraw. Sawa. Kitu ya pili, unasema kwamba kuna watu wa green green wanasafisha mtaa Nairobi.
Yes. Nani hawaoni? Yeah.
Hapa hivi tuko Nairobi ama tuko Kiambu? Tuko Nairobi, wako wapi watu wa green hapa?
Tuko Nairobi.
Ngoja, another information, Mr. Speaker. Mr. Speaker, point of information.
Yes, oe, information. Yes.
Let me inform this bagger.
Yeah.
I'm
You are
sorry.
Withdraw that statement.
I withdraw my.
Withdraw that statement.
Idiot, sorry. He have just called me an idiot. He have just called me an idiot.
Sasa nyinyi wote
Excuse, Mr. Speaker. Excuse, speaker. Well, excuse, speaker. No, excuse, Mr. Speaker. I've just withdrawn.
Na yeye nimewatoa, nimemtoa.
Excuse, Mr. Speaker. Under your chairmanship, I'm requesting this. I'm requesting this. I've just withdrawn my statement, which you asked me to do. So I'm appealing for a minute to ensure that the speaker who was here get informed.
Yes.
Mr. Sir or Mr. MP, the Sakaja you are praising, what you are doing here ni kama mtu kukunia nje ya choo alafu na msifu ya kwamba amejenga choo.
No. Lwedo.
Amejenga choo na anakunia nje ya choo. Ukienda kwa hizo kazi ambayo watu wa green wanafanya, wanatoa takataka ndani ya mitaro, wanawekelea kwa barabara. Na hakuna mtu ambaye anajua kitu wanafanya. So, as I finish, Mr. Sakaja as much as anajaribu, hakuna haja ukunie kwa choo na ubebe mafu uende nayo kwa nyumba. Hakuna kitu itakusaidia.
So, tuende, tulia, tulia, tulia.
Well, you are, yeah, you are disqualified.
My friend, nikikupea hii floor, ukuje kwa hii floor kuongea. Please, nikikupea time ukuje kwa hii floor kuongea. Please, kuwa na respect. Heshimu wenzako.
Hey,
Hatutaki hapa abusive language.
hey, good.
Kama unataka kutumia abusive language, enda kwako.
Hey, good. You are very, yes.
Uko na bibi yako na watoto wako. Na mimi hapa, hii ni bunge la mwananchi.
Hey, don't do that. At you are stupid. How?
Yes, so apologize na umalize hiyo kitu.
How?
Yes, Mr. Speaker, I apologize and let me finish.
Apologize.
I apologize.
Can you apologize when?
Thank you, Mr.
Kneel down.
Speaker.
Hey, good.
Mimi nilikuwa nasema hivi, Bwana Sakaja anafanya kazi.
Hicho.
Hao watu wa kuandikwa kazi wafanye kazi ya cleanliness kwa nini ndio wanafaa ku make sure hiyo takataka inaenda wapi, si governor. So mi nawaambia hivi, tafadhali, kazi ya governor ni kupanga kazi.
Anafaa kufuatilia.
Ashapanga watu wake, so contractor ndiye anafanya make sure uchafu imeenda wapi.
Question, Mr. Speaker.
Finish. Mada ya pili, wanasema kuwa Mount Kenya na Eastern waungane waone kama tutatoa Ruto.
Question.
That is null and void. Ruto ni mpaka 2032. Upende usipende, Ruto ni president mpaka 2032.
42.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Bwana Spika, sisi tuwache kujidanganya. Hii kitu Mount Kenya na Eastern, nyinyi mnaota. President ni Ruto mpaka 2032. Kwa sababu gani? Wewe jiulize, Ruto aliingia bila Nyanza, akaingia. Saa hii ako na sama Nyanza kidogo, hata kama ni 40%. Ako na system, utakuja kumtoa na nini?
Umeacha Matiang'i tena?
Eh? Matiang'i ni 2032. Ruto atamwachia. So ndio nawaomba hivi. Tafadhali ndugu zangu wa Mount Kenya, ndugu zangu wa Kamba, nyinyi jipangeni tuwaoshe 2027. Ya mwisho wanasema mambo na ambassador sijui ODM vacant. Mimi leo natetea Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Wewe uko hapa unataka kazi, unajua venye kazi inakuwa applied. Usikae kwa mlango yako Raila akuja kutafuta ukakupea kazi. Haiwezekani. Saa hii unasikia, saa hii
Hapo nawe ni mwerevu.
Order, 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 ndugu yangu. Ndugu yangu. Bwana, order, order. Hakuna pahali penye mlango. Sisi kama wanabunge, kama Raila akisema ni kwa barabara, tuko kwa barabara. Akisema wapi, tuko hapa. Hakuna mlango yenye tunakanga watu. Tuko hapa active kila siku. So the only thing tunaomba tu ilikuwa tu just request hizo vacancies aeke watu wa wanabunge wa bunge la mwananchi. Hiyo ndio ilikuwa point.
Sasa mi nauliza swali, sijamaliza, sijamaliza.
Umemaliza, umemaliza.